Kenya Kwanza wamezozana wakati wa zoezi la kugawa vyakula kaunti ya Kilifi kuhusu urejesho wa maandamano nchini. Kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Innocent Ogaro, haya yanajiri baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga kukiri kuwa watazidi kufanya maandamano licha ya mazungumzo ya pande zote mbili kuendelea.
Kwa mara nyingine tena, viongozi wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza wamehitilafiana juu ya kurejeshwa kwa maandamano nchini licha ya kuwa maongezi ya pande mbili kuendelea. Kiongozi wa chama cha Azimio na mjumbe wa kamati ya vyama viwili ambaye pia ni mbunge wa Malindi Amina Mnyazi ameupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuukataa upinzani kwa madai kuwa serikali bila upinzani si serikali.
Serikali ambayo haina upinzani si serikali. Kwa hivyo sisi ambao ni wabunge wa upinzani, mtuache tufanye kazi yetu. Pale mnapokosea tuwe tuko na mdomo ya kuweza kuambia hapa mmekosea na hapa na hapa hatutaki viwe hivyo. Tumeelewana hivyo?
Kulingana na Mnyazi, wanasiasa wanafaa kujiepusha na kuchukua msimamo upande mmoja kwa sababu kudumisha amani ya taifa na kujadili matatizo ni muhimu zaidi.
Nyinyi saizi mmeshikilia serikali. Mama Aisha, najua wewe rais unapomwambia kitu yasikiliza. Mwambie rais afanye juu chini, tuketi tuzungumze, tujadiliane, tuweke vichwa vyetu pamoja, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Nyinyi ambao mko katika serikali, sisi ambao tuko katika upinzani, ni lazima tushirikiane, kwa sababu hapa Kenya ilipofika ni lazima
Lazima tuseme ukweli. Aliyepandisha unga na maisha kuwa magumu ni Raila na Uhuru Kenyatta. Na hao leo Mheshimiwa Ruto miezi 7 ndani ya serikali, kutoka unga 240 leo unga umeshuka umefika 180.
Seneta mteule Gloria Orwoba aliomba viongozi wa Azimio kuleta chakula cha msaada wakati wa mikutano yao ili kuwasaidia wale watu ambao hawawezi kumudu chakula, wakiwakosoa kwa kutoa vitisho vya maandamano kila mara bila kutoa suluhu za kupunguza gharama ya maisha.
Na sisi tunajua sera ya watu wa maandamano ni nini? Vitisho kila saa. Lakini hiyo maneno ya vitisho, wakikutisha wewe unasema sawa, tunaenda kurusha mawe, lakini wapi chakula ambayo umeleta? Unanielewa? Kwa leo hii chakula iko hapa, wacha niwaambie ukweli, haijaletwa na watu ambao wanaenda maandamano.
Innocent Ogaro, Runinga ya Look Up.